Nasema wenye kudhulumu wazidi kudhulumu. Leo dhuluma ni kali, hadi mahouse girl leo wanadhulumiwa, hata wafanyabiashara wanadhulumiwa. Leo dhuluma inatisha. Ukiangalia uchawi nao unaongezeka kwa kasi. Leo watu wanataka pesa kwa kutumia nguvu za giza. Kwa hiyo watu wana majumba, lakini ndani kuna mapepo, hawalali usiku. Sikiliza, ni afadhali uje kwa Yesu, maana Yesu ni zaidi ya Freemason, Yesu ni zaidi ya wachawi, Yesu ni zaidi ya wakala. Kwa Yesu tunapika, tunaishi vizuri. Haleluya, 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 haleluya. Dhambi zimeongezeka duniani. Watoto wa shule ya msingi leo nao wana dhambi tena za kutisha. Biblia inasema mnapoyaona hayo tambueni ni karibu milangoni. Neno la Mungu linasema kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu ndivyo itakavyokuwa kipindi kile Yesu anakuja. Watu wa kipindi cha Nuhu waliambiwa mvua inakuja, tutengeneze safina. Wao wakasema hapana, haina maana. Ilipofika ile siku mvua ikaanza kunyesha. Haikukatika siku ya kwanza, haikukatika siku ya pili.
Sasa wale mnaosengenya sana wale, kumbukeni unaposengenya Yesu anarudi wakati wowote. Akina mama, akina siku hizi wasengenyaji sio akina mama tu, hata akina baba. Hebu
Acha, Yesu anakuja. Wale wavuta sigara, Yesu anakuja. Wale wenye dhambi za chini chini, una dhambi unaijua wewe tu,
hata mke wako haijui,
Yesu anakuja.